Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina naitwa David Kimaro na mimi ni mshirika katika madhabahu hii. Ninamshukuru Mungu sana, tumesimama mbele ya Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa uzao. Ametupa mtoto mzuri na haikuwa rahisi, tulikuwa tunatafuta kibinadamu, tunajiuliza nini kimetokea, lakini kila baba askofu alivyokuwa anasimama madhabahuni anasema tuombee tumbo na tuombee uzao, na sisi tulikuwa tunaliamini, tunasema Mungu ataenda kutufanyia njia, na tukaendelea kuamini kuamini mpaka Mungu akatupa zawadi, na tunamshukuru Mungu leo kwamba ametupa mtoto anaitwa Jonathan.
Jonathan. Wow.
Ushuhuda wangu wa pili, ninamshukuru Mungu sana, amenifungua ufahamu. Mara nyingi nilipokuwa ninalisikiliza neno huko nyuma, miaka mingi, hata nilivyokuwa mdogo, nilikuwa ninasikia tu neno, lakini nikifika nyumbani silisikii, yaani ni kama limeweuka. Lakini jinsi nilivyoendelea kung'ang'ania hapa, Mungu amenifungua ufahamu. Hata wakati tunazunguka huku tukifanya huduma, lakini nikifika nyumbani najikuta nafungua tu karatasi mbili tatu, gaka nimelishika lile neno na nalisoma kwa furaha na ninamshukuru Mungu. Na zaidi ya hapo, Mungu ameendelea kunipa karama kubwa ya kuendelea kulifahamu neno kwa undani. Kwa kweli ninamrudishia Mungu sifa na utukufu.
Amen.
Ushuhuda wangu wa tatu, ninamshukuru Mungu sana. Zamani nilikuwa na kampuni ya utalii, lakini kampuni ile nilikuwa wazungu walikuwa wanakuja wawili, mmoja, lakini Mungu amenifanyia njia mwaka huu, nimepata gari nne, gari nne zinaenda porini. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu sana. Asante.
Pe Yesu makofi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Twende. Amen.
Kwa majina naitwa Grace Kimaro. Namshukuru Mungu kwa mambo mengi sana nimetendewa.
Ongea polepole huko na mume.
Namshukuru Mungu kwa mambo mengi sana, nimefunguliwa vitu vingi sana, lakini nitasema kwa ufupi machache.
Ndio.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunileta kwenye hii madhabahu. Nilikuwa na vifungo vingi sana, na kwanza sikuwa najuaga kama nina mapepo, na vifungo. Nilivyokuja kwenye hii madhabahu ndipo nilijuaga kwamba nina mapepo na nina mavifungo. Lakini namshukuru Mungu nimefunguliwa vitu vingi. Nilikuwa na mateso ya ndani, nilikuwa sina amani, nilikuwa sina furaha, nilikuwa naumwa mikono sana, nilikuwa naumwa mgongo sana, usiku nilikuwa siwezi kulala mpaka nimwombe Devi anigonge kwa nguvu sana. Lakini mgongoni, mpaka yani akishanigonga pingili za mgongo zinalia kama mtu anavunja kuni.
Akugonge wapi?
Mwisho kabisa akawa ananiambia hapana, tutatafuta matatizo, usio unafanya hivyo. Lakini baada ya kuwa tunakuja madhabahuni mara kwa mara mara kwa mara, Mungu amenifungua, nimepona mgongo, nimepona mikono. Nilikuwa nasikia mabega wakati wote, nilikuwa nasikia kama ninabeba mtu au nabeba mifuko ya simenti. Wakati mwingine nilikuwa nasikia mikono inatoa mishipa, inatoa mishipa na ilikuwa inatetemeka kabisa, inatetemeka kwa nguvu sana. Lakini wakati mwingine baba akiwa madhabahuni anaombea hapa na anagusia hadi mikono, akiwa anaomba hivyo mimi mikono ndo inakuwa inatetemeka, inatetemeka, inatetemeka. Lakini mwisho wa siku Mungu alinifungua kwenye hiyo mikono, haitetemeki, hainiumi. Nilikuwa siwezi kulala, nikitaka kulala lazima nilale, sitamani kuiegemea, lakini Mungu akanifungua.
Amen.
Kingine tena namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtoto.
Amen.
Ilikuwa Januari, baba alisema tutapokea nguvu. Sasa wakati naenda kujifungua, mimi nilikuwa nategemea uchungu kwa watoto waliopita, nilikuwa nategemea uchungu utakuwa ni ule ule. Lakini wakati naenda hospitali na yani natamani kusikia ule uchungu unavyochanganyia. Wakati huo baba alikuwa yuko Singida akiwa anafundisha kwa habari ya ile kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Nikamsihi Mungu sana, na mimi Mungu naomba nguvu ile ile. Lakini kabla ya hapo Kuna ushuhuda baba alisemaga, kuna mama mmoja alikuwa hapa kanisani, alikuwa ni mtumishi, na huyo mtumishi alikuwa Mungu alimuonyeshaga kwamba atajifungua pasipo damu, pasipo kitu chochote, pasipo maumivu. Kwa hiyo mimi nilishikaga lile neno kwamba kama yeye alikuwa ni vile, basi hata na mimi Mungu naomba nifanyie huo wepesi. Kwa hiyo mimi siku nasikia hali ya kwenda kujifungua, nilijifungua kwa wepesi sana, sikuwa na maumivu. Nilikuwa nasubiria labda nitakuwa na uchungu ambao hauelezeki kama kwa watoto wengine, lakini mimi nilijikuta tu madaktari wananiambia, "Ah, jamani, mtoto huyu anakuja hapa." Ghafla nimesukuma mtoto tayari. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hili.
Hongera sana.
Asante. Na mambo mengi sana ya kushuhudia, lakini kwa ajili ya muda acha tu nifupishe kwa haya machache.
Barikiwe sana na uzao wenu. Mungu awatunze sana.